Ilianza mapema tu kipindi hiki kilikuwa ni cha kwanza, wakatangulia goli likifungwa na Ashi Jefari. Patu patu baadaye pia Opa Clement akatumbukiza goli la pili, lakini wakati Yanga wanaendelea kujiuliza vipi, watu wakaendelea kuserebuka huku kufurahia goli hilo la pili, lakini hiyo ikawa haitoshi peke yake, akaweka tena nyevuni goli la tatu Opa Clement. Yanga wakapata goli la kufutia machozi kupitia kwa Isha Masaka kwa mkwaju wa penalty na baada ya faulu ambayo ilitokea, lakini goli la nne likawekwa kimiani na yule yule Asha Jefari, binti kutoka Burundi, mchezaji wa kimataifa huyo, akija kucheza upande wa Simba na kuacha hali ya simanzi kwa Edna Lema Mourinho. Na moja kati ya vitu vihendo vya hapa na pale ambavyo vilitokea ndio hivi, kila mmoja akionyesha uwezo wake kwa maana naweza nikafanya hivi nikafanya hivi. Hii ni kuonyesha kwamba ligi ya wanawake Tanzania imekuwa na wachezaji wapo wa kutosha.